Tusalie kwa suala hilo la kisiasa ambapo viongozi wa Kenya Kwanza wamekemea vikali matamshi ya kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua kuwafananisha Waislamu na kundi la kigaidi la Al-Shabaab, wakitaja matamshi hayo kuwa ya kusikitisha na ya kuwagawanya Wakenya. Wakizungumza wakati wa hafla ya kuwawezesha wanawake kaunti za Kwale na Mombasa, viongozi hao wamejitenga na aliyekuwa naibu wa rais wakimtaja kama kiongozi wa kikabila.
Wakichomwa wanachomeka kule, wacha Ruto atambae. Wakibandua wanabandika kule, wacha Ruto atawale.
Viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki leo hii walipeleka hafla zao za kuyainua makundi ya kina mama katika kaunti za Kwale na Mombasa.
Gachagua alikuwa naibu wa rais, kwa naibu wa rais. Martha Karua alikuwa waziri kwa waziri. Eugene Wamalwa alikuwa waziri kwa waziri. Matiang'i alikuwa waziri kwa waziri. Tabu za pwani zilikuwa kwa zikuweko.
What are you talking about, my friend? Unaniambia nini wewe? Unasema nini wewe? Unasema nini wewe? Alafu unakuja hapa uchoche watu. Uchoche watu. Ama nyi mshachochwa? Nyi mchochwa? Nataka niwaambie,
sisi tuko na William Ruto, tuko na Raila Amolo Odinga, tuko na Profesa Kithure Kindiki, tuko na Joho hapa, Joho mwenyewe yako hapa, tuko na gavana, tuko na mawabunge, wale watawezana na sisi kweli?
Hatua ya Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga kushirikiana katika utekelezwaji wa makubaliano ya kisiasa ikiwemo ripoti ya NADCO vilevile ikiungwa mkono katika hafla hizo.
Ile kampi ilikuwa ya Mheshimiwa William Ruto, ile kampi ilikuwa ya Mheshimiwa Raila Odinga. Sisi zote sasa ni serikali moja ya broad based na tunaiunga mikono, na sisi kwenda mbele tutaenda kama timu moja.
Na tumeshukuru kinara wetu wa ODM kushikana na Mheshimiwa William Samoei Ruto kuhakikisha maendeleo yamekuja ndani ya wananchi wake wa Kenya na hapa Mombasa.
Upande huu mmoja William Samoei Ruto ametuonesha akasema ya kwa katika watu watano, watatu ni wenu ODM, wachagueni ili watu wenu waweze kufaidi na sio wetu peke yake, Kenya nzima. Upande mwingine wakatafuta sababu, ndo tukaja kujua ya kuwa damu yetu na jasho letu linatumika kwa sababu ya wengine kuweza kufaidi.
Na kama ilivyo ada, viongozi hao wakitumia jukwaa hiyo kumpigia upato Rais Ruto kuhudumu kwa mihula miwili, huku wakipuuzilia mbali mrengo wa upinzani kwamba hawana lolote la kuwafaidi Wakenya.
Hiyo mambo ya affordable housing inatupatia ajira kwa vijana wetu. Already vijana zaidi ya 300,000 katika taifa la Kenya wamepata ajira pale katika program yetu ya affordable housing. Wengine 500,000 wamepata ajira kupitia program ya kazi mtandaoni. Wengine 400,000 wamepata ajira kupitia program ya kazi majuu.
Mimi nataka niwaombe kwa heshima na taadhima, tukae karibu, tumsaidie, tumbebe, tumjenge, tumlinde William Samoei Ruto.
Na katika kaunti ya Busia, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliendelea kushabikia muungano huo, akiwataka viongozi wengine wa ODM vilevile kufuata nyayo za Odinga katika ushirikiano wake na serikali.
Na nyinyi wanasiasa chipukizi, kama Rais Ruto na Raila tunaweza kukaa tukule kwa meza moja, kwa nini nyinyi mpigane?
Huko nyuma sema tu, tu, ta, tu, ta.
Fire si fire, noma si noma.